Jeshi la Polisi Wilayani Kahama mkoani Shinyanga linawashikilia watu wawili katika kijiji cha Kalole Kata ya Lunguya katika Halmashauri ya Msalala kwa kosa la kumiliki shamba la madawa ya kulevya aina ya bangi ikiwa ni pamoja na ghala la kuhifadhia mihadarati hiyo. Akizungumza na MOHAB TV, afisa mtendaji wa kijiji cha Kalole Nyawaminza Migabe amesema kuwa watu hao walikamatwa baada ya operesheni iliyofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji hicho.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 2021, tukiwa kwenye doria kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji, tulibahatika kukamata bwana mmoja anayeitwa Charles Ubinza akiwa na bangi. Baada ya kumhoji, mweka chini ya ulinzi na kumhoji, akadai kwamba bangi hiyo anaitoa kwenye shamba la bwana Ndingwa Masende, na ndipo tukatoa taarifa kwa OCD Msalala, na OCD akaagiza mtu huyo asiachiwe hadi atakapokuja yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama. Kweli alipofika tukamchukua huyo mtu na kwenda naye hadi pale alipodai kwamba kuna bangi. Tulifika kweli tukakuta kuna shamba kubwa kama ekari takriban ekari 10 linalimwa bangi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hicho Hamisi Misungwi amesema kuwa wamejipanga katika kutokomeza ulimaji wa zao hilo kijijini hapo na kuongeza kuwa watawakagua wakulima walipo kama wanalima mazao hayo.
Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tukabaini baada ya kumkamata mwananchi mmoja ambaye alikuwa na madawa na anatembeza mtaani, tukamkamata akasema huwa yako kwenye ameokota kwenye shamba la Ndingwa Masende, ambaye Ndingwa Masende tumefika kwake baada ya kujulisha jeshi la polisi, tukaja kujumuika kwa pamoja kuangalia hilo shamba, tukabaini ni wastani kama heka 10 ambayo ni miche mingi, miche mingi ya bangi, tukakamata na tayari ndugu huyo ameshatiwa hatiani. Natoa wito kwa wananchi wote wajihusishe na kilimo cha bangi au na madawa yote ya kulevya.
Nilisema hivi niibie kidogo, niibie kidogo serikali nipate maisha hivi na mimi nitafutie maisha ya awe mazuri.
Mm. Mhm.
Nilianza mwaka huu, nilikuwa bado na kunani kwanza kukatakata kuuza.
Mhm. Ukikatakata ndio unafanyaje?
Nikaenda kutafuta wanani watakile wakanunua
Wapi uliambiwa wapi?
umo machimboni.
Mm. Kwa hiyo machimboni wanashughulika sana na ununuaji wa bangi.
Waliniambia hivyo
Sasa umekamatwa na polisi, sasa unasemaje sasa kwa watu wengine na vijana wengine kuhusiana na ulimaji wa bangi?
waache,
Mm. Mhm.
na washauri waache. Nawaambia hivi, na niona umo inachomewa mimi na kupigwa sana pa kutoa jino.
Mm. Mm. Wamekupiga umetoa jino? Wamekupiga wapi wamekutoa jino?
Umo uko walinikamatia.
Ule panga ulikuwa na panga. Kwa nini ulimkata panga askari?
Amna panga niliweka umu, nilikuwa na kata kwa nani kwa ardhi ya mahindi nyingine iko chini huko.
Mm. Mhm. Sasa ikawaje yule askari ukamkata vidole na panga?
Amna walinipiga ngwala tukaenda kuanguka hivi,
Mhm. Mhm.
akakuja kunipiga hivi ngume, akanipiga hivi ngume, nikamfanya hivi nani mkono, nikamleta mdomoni nikamuuma.
Mm. Mm. Ah, sio ulimkata na panga. Sasa vidole vyote viwili na ule mwingine?
Amna kimoja tu sijui
Eh? Mm.
alienda paka mara mbili kunipima.
Mm.
Alienda kupewa nani Bugalama kipimo hivi na ukimwi hamna, na siku
Haya.
ya kesho alirudia hamna, niko mzima.
Tunashukuru. Mhm. Sawa. Kwa hiyo sasa bangi utaendelea kulima au?
Hamna kabisa. Na nyumba tatu.
Mhm.
Ya kwanza
Mhm.
tuliachana akaacha watoto watano.
Mhm.
Ya pili tukaachana akaacha watoto sita.
Mhm.
Ya tatu ana watoto tano.
Mhm.
Kwa sasa hivi na watu 16.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki tukio hilo akiwemo Ndebile Masanja amesema kuwa wamesikitika sana Kuona vijana wengi katika kijiji hicho wakiharibika na kutumia fursa hiyo kuiomba serikali kutokomeza zao hilo haramu.
Kujihusisha na bangi ni zao ambalo halitambuliki kisheria. Kwa kweli tunaharibu watoto wetu wanapokuwa wakitembelea kwenye maeneo kama yale. Watoto hatutazaa wanao na akili nzuri. Wazazi tunaolima mazao kama hii, iwe ni onyo la mwisho, lisipatikane tena, tusiendelee, tuwache. Mimi kama huyu aliyepatikana na tukio hili ni kama jirani.
Idara ya ulinzi na usalama iweze kuipatia mkazo hili swala hili ili tupunguze kasi ya uharibifu wa vijana wetu. Kwa sababu ukiangalia saizi jamii inahitaji kuwa na mwelekeo ambao unaelekeza pabovu sana.
Ninaombeni sana ndugu zangu wanajamii wanaojihusisha na ulimaji wa bangi wasitishe mara moja iwezekanavyo, kwa sababu bangi zinasababisha watoto wetu, vijana pia na waume zetu wanaharibika kupitia zao la bangi. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekamatwa na kitendo kama hicho, basi sheria ichukue mkondo wake mara moja haraka sana iwezekanavyo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.